Lawama.
Buda.
Ah, wamaga.
Ambie.
Kama ka.
Shwari.
Fresh. Pambana kucheki mwana, pambana kucheki.
Harakati.
Ndiyo.
Safi, harakati vipi?
Kama ka.
Kama kawa.
Dua nyingi.
Dua.
Nimekutana na habari mtaani zinakuhusu mwana.
Habari gani tena?
Hivi unajua kama Kimondo amekufa?
Kwa hiyo sasa kama amekufa mimi nahusika nini?
Watu wanakuhusisha wewe. Wewe wanakuhusisha wewe.
Yaani
Kutokana na kauli yako ile, unakumbuka? Umetoa kauli kwamba utakuja kumuua yule. Sio utakuja kumkata kichwa.
sasa amekatwa kichwa?
Mimi sielewi, lakini nasikia habari hizo kwamba amekufa.
Kia bwana Ngoko nikwambie. Yule bwana yule amekufa kwa matatizo yake mwenyewe. Hivi una habari kwamba yule alikuwa ana dozi?
Matatizo gani? Ana dozi? Dozi ya nini?
Ana dozi, anakunywa dozi lakini bado anakunywa pombe. Sasa mimi nachoona alikunywa dozi afu akaenda kunywa pombe. Kwa hiyo mjomba, mimi sihusiki na chochote kile.
Ndio usiki kabisa.
Sihusiki na chochote kile.
Lakini habari ndio hizo mtaani sasa zinasemekana hivi. Kwamba wewe unahusika. Sana kutafuta.
Msikia, hebu ngoja nifike maskani. Unaona ushanichanganya kichwani, ushanivuruga kabisa yani.
Usichanganyikiwe. Tatizo wewe ulitoa kauli. Mimi mwanzo nilikuwa nikikutana nao nabutua tu mateke nini makofi na wacha. Lakini kauli yako wewe sio nzuri.
Bwana, mjomba.
Jifunze wakati mwingine sio unatoa kauli kama hizo mjomba.
Mzima upo?
Amani ya kutosha.
Hivi mjumbe, hivi kifo cha Kimondo atakuwa ngaka husika?
Kifo cha Kimondo ngaja husika. Ila sasa Kimondo alikuwa na dozi alivyochukua kule hospitali.
Hajahusika.
Sasa alivyokunywa yeye kasahau sasa moja kwa moja kilabuni.
Aya. Kumbe pombe mbaya.
Mbaya, ukiwa upo kwenye dozi alafu ukanywa, hai inakupeleka moja kwa moja.
Sasa mimi nikiona tu mwana kunywa pombe, wanalewa, wengine yani wanatoka kwanza kama hao akina Kimondo na ndugu yake yule. Walikuwa wanakunywa wale. Sasa kumbe pombe mbaya. Sasa mimi nikipita huko mtaani watu wanaongea, oh, ngaa kamua Kimondo, ngaa kamua Kimondo.
Mbaya.
Nikasema nikikutana tu na balozi lazima nimuulize mjumbe hili.
Ngaja husika. Ila hujataka kupoza na wewe.
Ah, mimi nitaka iwe ya moto ya moto bwana mjumbe.
Ngoja na mimi nikamwagilie moyo.
Ah, basi sawa mjumbe.
Na uenda kumwagilia moyo na soda wewe.
Pombe mbaya.
Nakusikiliza mzee.
Mimi nataka nikupe taarifa kwamba yule kijana uliomkopesha pesa yule amefariki.
Nani yule mlevi yule Kimondo?
Amefariki.
Amefariki?
Amefariki ndio.
Ina maana baba yule mlevi kafariki?
Yule nilimkopeshaga pesa yule mlevi.
Na yule aliokuwa na
Mimi namkatazaga bwana huyo achana naye, yeye anang'ang'ana kumkopesha pesa. Kafariki yule.
Amefariki lini?
Kafariki jana. Unajua yule bwana alienda hospitali kwa naumwa. Kaenda hospitali kapata dawa kanywa. Sasa kajisahau kaenda kunywa pombe. Kaenda kunywa pombe basi ndio maisha yamemkuta.
Basi sawa mzee, asante kwa taarifa.
hapo kaka hamna hata yani hata hamna hata kuumiza kichwa sana sababu utatoka hapa ukaidai maiti hela.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Unaona? Kwa hiyo inabidi sasa hata ile kesi ile ya nini inabidi usamehe sasa. Sasa mimi naenda.
Haya baba, usisahau vizawadi vizawadi.
Tutaonana lakini usikose kwenda kule.
Haya.
Nilivyokuelekeza.
Ulete vizawadi basi.
Hamna shida nitakuleteni.
Haya.
Sasa na wewe sio ndo mzee kaondoka ukae una chati chati hapo upike.
Sasa mimi napika nini? Hiyo hela ya kununua vitu iko wapi?
Pika hapo. Utajua mwenyewe.
Ndio bwana Mpanga.
Naam mzee wangu.
No, pole sana.
Asante mzee wangu, nashukuru bwana.
Ndio.
Yote mipango ya Mungu.
Kweli.
Mungu akipanga binadamu hawezi kupangua.
Uweze kupanga kabisa.
Na kila jambo Mungu analolitaka kuwa linakuwa, hawezi.
Linakuwa tu halina ubishi.
Kweli.
Aisee, nimesikia mimi nilishtuka. Jana tu hapa jana nilimuona tu anayumba pale anapita, mara hiyo nasikia amefariki.
Ndio hivyo, yote mipango ya Mungu mzee wangu.
Hasa ni tatizo nini?
Mzee, kama nilivyokuambia mwanzo ulivyosikia, alikuwa anaumwa. Tuko tumeenda naye kilabuni, akawa amekunywa dawa.
Ndio.
Sasa alijisahau kama amekunywa dawa.
Mm.
Sasa kilabuni tu tulikuwa naye.
Mhm.
Kanywa pombe, kufika njiani tumbo likaanza kumuuma, limeenda hata tukataka kumkimbiza hospitali pale paka amefarikia njiani mzee wangu.
Mm. Oho, aisee. Sasa unaona madhara ya pombe. Wewe umejifunza nini sasa kuhusu?
Mzee, nimejifunza mengi sana kuhusu pombe.
Mm.
Nimejifunza fedhea, aibu, unapata dharau, kutokuheshimika kwa kila mtu na kila mtu kutokuamini na kukudharau kwa namna moja ama nyingine.
Kabisa. Eh. Ni kweli. Umeshaona hiyo kitu eh?
Nimeona mzee wangu. Kwa hiyo nimeamua kuacha pombe na pia nimeamua kubadilika.
Eh, basi kumbuka.
Nimeamua bora nirudie Mungu wangu, nirudi usani, nirudi kwenye kusali, nimrudie Mungu wangu.
Hapo ulikuwa umefanya la maana. Kwa sababu ukishamrudia Mungu wako, hata haya mambo mengine hayatatokea kwa sababu utakuwa una hofu ya Mungu.
Kabisa.
Acha kabisa mambo ya pombe sana. Pombe haifai.
Ni kweli mzee wangu.
Inakurudisha kwanza maendeleo unakuwa nyuma kabisa.
Kweli.
Kwa hiyo haya, mimi naenda, tutaonana.
Haya, asante mzee wangu.
Tutaonana. Asante sana.
Nashukuru sana. Haya, asante sana.
Ah, yes.
Shukrani mzee wangu.
Ah, asante sana.
Haya bwana.
Eh.